Ya sahib az-zaman, ya sahib az-zaman, ya sahib az-zaman, ya sahib az-zaman, ya sahib az-zaman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد والمصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika kitabu chake, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al-ardha yarithuha ibadiya salihun. Suratul Anbiya aya 105. Mwenyezi Mungu anasema hakika tumeandika katika kitabu cha Zaburi min ba'di dhikri. Kuna tafsiri kama ifuatavyo: baada ya utajo, baada ya kuwa tumeitaja Taurati kwamba ardhi hii tunayoiona watakuja kuirithi waja wangu wema, ndio watakuja kuirithi ardhi hii. Mmoja wa tafsiri wa Qur'an anaitwa Sheikh Al-Baidhawi, akiitafsiri aya hii anasema ibadi ya salihun ni alladhina kanu yustadhafuna mashariqa al-ardhi wa magharibaha, ni wale ambao walikuwa wametenzwa nguvu, wamedhoofishwa, wamefanywa ni madhaifu mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi. Kwa maana hiyo, ni yeyote ambaye anaonewa, amefanyiwa dhulma, dhulma kwa kuuawa, kupokonywa mali zake, kufukuzwa katika mji wake, kupigwa vita, huyo anaingia katika mustadhafuna fil ardh. Anasema kwamba katika Taurati imeandika, Zaburi imeandika ya kwamba ardhi hii haiwezi kukaa isipokuwa kuna waja watakuja, waja wema watakuja kuirithi ardhi hii. Ndugu zangu, ukirudi katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mazingira aliyekuta Bwana Mtume, kana yaakulu alqawiyu minna dhaif, mtu mwenye nguvu ndiye alikuwa anasikika, mtu mwenye mbavu, uwezo ndiye alikuwa anasikika. Madhaifu walikuwa hawana kauli. Ilikuwa mtu mwenye nguvu akimkuta maskini anauza machungwa, anauza maembe, anauza maparachichi, yuko tayari kushika matunda yake akala na hatoe kitu chochote. Walikuwa hawa watu ni mustadhafuna fil ardh, hawana mtetezi. Ilikuwa kipindi hicho usipo, idha lam tantami ila qabila muayyan alqabila alqawiyya fa anta maqtulun la mahala. Ilikuwa ina kawaida Mtu anakwenda kujiandikisha katika kabila lenye nguvu ili apate kutetewa yeye na mali zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana nguvu. Bwana Mtume alipokuja akazaliwa, ikawa ndiye mtetezi wao. Ndio maana unatizama mwanzo mwanzo watu wanaamini, walianza wale madhaifu wakina Bilal, wakina Ammar ibn Yasir, akina Sumayya, wakamkimbilia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili apate kuwatetea. Zama hizo zikaenda, kukaja kwa maimamu hivyo hivyo, ikawa watu wanakimbilia kwa yule mtetezi anayeweza kuwatetea. Ndugu zangu, mambo yanayotokea yote duniani, vita unavyovisikia, mauaji unayosikia katika taarifa za habari, mashariki na magharibi, dunia nzima, ni kwamba watu wanatafuta mtetezi ni nani aweze kuwatetea. Sio hivyo tu, uharibifu kuenea katika dunia, wizi, ukabaji, mpaka kurusha takataka katika sehemu isiyokuwa yenyewe ni uharibifu katika ardhi. Kufikia mtu kuona anachokifanya ni batil na anakihisi kwamba hiki kipo katika haki, ni uharibifu katika ardhi. Nenda katika mabahari, utakuta wanawake na wanaume wanaoga sehemu moja, wanashirikiana tairi lile la kuogelea. Hii ni nini? Ni uharibifu katika ardhi. Maadili yamebadilika. Njoo nchi kavu, katika sehemu za starehe, unakuta watu mavazi walioyavaa ni kwamba mama, mtoto, baba na familia nzima wamekaa, binti anapita bila stara. Huo ni uharibifu katika ardhi. Sio hivyo tu, tunapomkuta mwizi ameiba kuku, anaitiwa mwizi, watu wanaanza kumfuatilia, wanamfukuza mpaka kwenda kumchoma moto. Je, hukumu ya mtu aliyeiba kuku anachomwa moto? Si kuchomwa moto. Hiyo yote ni uharibifu katika ardhi. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabati aidi nnas, maovu yameenea katika ardhi. Sio hilo tu, mwanadamu anaogopa kutoka saa 10:30 usiku akijua ya kwamba mpaka nikifika stendi mimi sitofika salama salimini. Njiani kuna watu wanaamka mapema saa 9 usiku kwa sababu ya kusubiria watu kuwapokonya simu, kuwaibia, kuwajeruhi mpaka kuwaua. Huo ni uharibifu katika ardhi. Alfasad. Hawa watu wakimbilie kwa nani? Wamuite nani aje awatetee? Akidi watu hawa wana mtetezi Mungu kamwandaa. Sio hivyo tu, ni wangapi wamekwenda katika kazi zao wakafanya kazi kwa muda maalum, inapofikia katika malipo mtu anatapeliwa. Ni wangapi? Huo ni uharibifu katika ardhi. Dhulma wa jauran. Ni wangapi walitoka shekhe kwenda kuitetea haki kama al-Imamu al-Hussein alayhi salam, lakini hata hivyo dhulma ikawa imezidi, wakauawa katika ardhi ya Karbala. Tena ni kifo cha kinyama. Kifo kile ni dhulman wa jauran. Sio hilo tu, Ardhi hii ni wangapi? Ni wangapi wamejaribu kunyanyua ndimi zao kuamrisha mema na kukataza mabaya, ikawa mwisho wake hautambuliki, wakawa hawaeleweki katika jamii na wakatezwa nguvu, wakafikia kuwekwa sehemu ambazo hawastahiki. Ndugu zangu, ardhi hii, uharibifu huu, lazima yupo mtetezi atakuja kuondosha matatizo haya. Leo unapoingia kwenye gari ni jambo la kawaida mno ukakuta katika shasha umewekwa mziki, wanaocheza mziki wanafanya yale yanayofanywa na baba na mama wakiwa chumbani. Gari inakwenda, mpo safarini, unaenda Mbagala, unaenda Temeke, Gongo la Mboto. Watoto wadogo wa miaka 8 wanaona mzee wenye miaka 60 anatizama, mama mwenye miaka 25 anatizama, na wote wanayahifadhi, na mpaka ile rapu jinsi inavyoimbwa wanayahifadhi. Haya matatizo haya, mporomoko wa maadili, ni nani wa kutusemea katika ardhi hii? Anasema mmoja wa wanazuoni, ananukuu, anasema huyu anaitwa Sheikh Khalil Rizqi katika kitabu chake cha Durusu fi Sirati Nabii wal A'immat al-Athhar, mjaladi tabaa ya 3, anasema maneno yafuatayo: Wulida al-Imam Abul Qasim Muhammad ibn al-Hasan Mahdi hadhihi al-umma, amezaliwa wa amalul murtaja alladhi yuhyi Allahu bihi al-haqqa wal adla, amezaliwa imamu al-Imamu al-Mahdi, Mahdi hadhihi al-umma, al-Imamu al-Mahdi. Anasema imamu huyu ni matarajio ya umma huu, imamu ambaye Mwenyezi Mungu atahuisha kupitia kwake, ataihuisha haki na uadilifu. Sio hivyo tu, wayuidu ila al-ummati hurriyataha wa karamataha, atarudisha katika umma huu uhuru. Mwanadamu itakuwa jambo la haki haogopi kulisema, jambo la ukweli haogopi kulisema, na utakatifu wake na karama ya umma huu lazima utarudi. Ndugu zangu, wayamlau al-ardha qistan wa adlan ba'da ma muliat dhulman wa jawran, ataujaza ulimwengu huu na ardhi hii, ataujaza uadilifu baada ya kuwa ardhi hii imejaa dhulma na ujeuri. Haya mauaji unayoona shekhe, haya yana mwisho wake. Imamu atakapokuja kuzaliwa, afwan, imamu atakapodhihiri, atakapokuja, kila mmoja lazima atamtambua kwamba amefika. Kuna njia zimeorodheshwa takriban chache zitakazotujulisha sisi kwamba imamu kadhihiri. Njia ya kwanza, kuna ukelele utatoka mbinguni, utaita ya kwamba amedhihiri imamu wa zama hizi. Hiyo ni rai imetolewa na wanazuoni. Rai ya pili, Mwenyezi Mungu atatia hofu katika nyoyo za watu. Kila mmoja atahisi kwamba maovu ni kitu kibaya. Mwenye haki za watu ataanza kuzirudisha. Zama hizo atakuja imamu, itakuwa ni njia nyepesi mno kila mmoja kumtambua. Rai hii wanazuoni wengi wameitilia mashiko. Rai nyingine, Ni kwamba vita itatokea na watu watapigana mpaka wenye batili watajua kwamba wako katika batili na wenye haki wataelea juu. Al-Imamu al-Hujja salawatullahi wasalamuhu alayhi. Imamu huyu amezaliwa katika tarehe 15 mwezi wa Shaaban mwaka 255 Hijiria. Ndugu zangu, imamu huyu Mwenyezi Mungu kamuhifadhi kutokana na utawala uliokuwepo na utawala aliyozaliwa ndani yake. Banu al-Abbas walikuwa ni watu majeuri mno. Walikuwa wana kawaida ya kuchimba jela zao ndani ya ardhi. Unapoingizwa huko, kama umehukumiwa kifo, ni kwamba unazamishwa huko, unakufa na njaa, unajiona. Zama hizo zikapita. Ndugu zangu, imamu huyu anahitajia maandalizi. Imamu huyu anahitajia maandalizi. Dunia haitopita mpaka imamu huyu adhihiri. Katika Sahihu Tirmidhi anasema katika kitabu chake, inna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun wahid latawwala Allahu dhalika al-yawm hatta yab'atha Allahu fihi rajulan min ahli baiti yuwatu ismuhu ismi. Bwana Mtume anasema lau isingebaki katika dunia hii isipokuwa siku moja, basi Mwenyezi Mungu angeifanya ile siku kuwa ni ndefu mno mpaka amtume Mwenyezi Mungu ndani ya siku hiyo mtu katika watu wa nyumbani kwangu jina lake linafanana na jina langu. Kiumbe huyu atakuja, atakuwa na misimamo ya Mungu. Isa ibn Maryam, Yesu, ataswali nyuma ya imamu huyu. Hatakuja dhaifu, atakuwa na jeshi lake. Jeshi hilo litahukumu katika haki tu. Dhulma unayoiona, mataifa unayoyaona, mataifa yanayokandamiza mataifa dhaifu, basi imamu atarejesha haki katika watu wake. Hakuna dhaifu tena utamuona katika dunia. Inasemekana mwanamke atakuwa anatoka amevaa hariri, dhahabu katika mwili wake, anatembea usiku na hakuna mtu anampokonya dhahabu. Uadilifu huu. Mtu hakuna maskini utakayemuona ataishi katika hali ya umaskini. Mungu haja kuumba uwe maskini wewe. Uadilifu utarudi na uadilifu utatendeka katika ardhi hii. Kwani Firaun huyu muovu aliwadhoofisha baadhi ya watu. Inna firauna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum, alifanya kuwa madhaifu. Yudhabbihu abna'ahu, baada ya kufanya kuwa madhaifu akaanza kufanyaje? Akaanza kuwachinja wanaume na kuwaacha hai wanawake. Dhulma. Al-Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif atakapokuja katika zama zake, mambo yote unayoyasikia, maovu yote unayoyaona, lazima atayakomesha katika ardhi hii. Ndugu zangu, tunapomzungumzia al-Imamu al-Mahdi, muumini wa kweli ni yule ambaye anakuwa na matarajio makubwa mno Kama waliokuwa nayo Mayahudi waliposikia ya kwamba zama za mwisho atazaliwa mtume, atakuja mtume, lakini hawakujua mtume huyu atakuwa katika Mayahudi au atakuwa katika Waarabu. Wakasoma historia ya kwamba mtume huyu atakuja katika nchi za Kiarabu, atafikia, atatumwa, atahamia katika sehemu moja inaitwa Yathriba. Wakaenda wakalundikana sana, wakaleta ndugu zao, wakaishi katika sehemu ya Yathriba ambayo leo ni Al-Madinatul Munawwara. Walikuwa na matumaini ya hali ya juu mno, na hata walikuwa wanaulizwa, wanasema ya kwamba yupo mtume atazaliwa. Alipozaliwa ni Mwarabu, vita vikaanzia hapo. Sisi tunachukua yale matumaini waliokuwa nayo. Muumini wa kweli ni yule anayejua ya kwamba imamu huyu ni lazima atadhihiri, lazima. Sisi katika dua tunasomaje? Allahumma waj'alhu Allahumma mafza'an limadhulumi ibadik, ewe Mwenyezi Mungu mfanye al-imamu al-hujja, huyu imamu huyu iwe ni makimbilio ya waja wako, tena waja madhaifu. Atakapokuja watu madhaifu watamkimbilia ili imamu ajaribu kurejesha haki zao. Ndugu zangu, imamu huyu lazima atakuwa na waumini. Lazima mwanadamu ajue nitatengeneza vipi mahusiano na imamu wangu. Jambo la kwanza, mwanadamu lazima ahakikishe ya kwamba adumu katika dua ambazo zinamweka yeye na imamu kuwa karibu mno. Ukaribu wa imamu na huyu mtu, dua ul ahad inayosomwa asubuhi, Allahumma rabban nuril azim wa rabbal kursiyir rafi' wa rabbal bahril masjur wa munzila at-taurat wal injili waz zabur wa rabba dhilli wal harur, mpaka mwisho wa dua. Imamu huyu anatusubiri sisi. Imamu huyu anasubiri maandalizi kutoka kwetu. Tutakapokuwa hatupo tayari kumpokea imamu, hatupo tayari kumnusuru imamu, imamu huyu hawezi kudhihiri sasa hivi, kwa sababu ile ile iliyosababisha aondoke katika macho ya watu ilikuwa ni kuogopa kuuawa. Kama nafasi ile haijapatikana, hakuna mtetezi aliyepatikana, ni vipi imamu atadhihiri? Ni vigumu kudhihiri imamu. Malezi watoto wanalelewa malezi gani? Je, umemwandaa mtoto katika jambo la kumnusuru imamu? Umemwandaa mtoto katika jambo la kumtetea imamu? Kama bado maandalizi hajapatikana, imamu hawezi akadhihiri. Tutasoma hapa asubuhi al-ajal al-ajal, imamu dhihiri haraka. Matatizo yanayojitokeza yanaanzia kwa watoto wadogo. Ni namna gani tutawalea watoto katika kumnusuru imamu? Ndugu zangu, baada ya kutambua hilo, malezi yanaanzia katika hauzati. Malezi yanaanzia katika mume na mke, ni namna gani wanamlea mtoto. Malezi yanaanzia darasani. Ninaposhindwa kuishi na mtu, ninaposhindwa kuishi na jirani yangu, ni vipi nitakuja kujifaharisha kwamba mimi nitakuwa mtetezi wa imamu? Ni ngumu, ngumu mno, itakuwa ni vigumu. Unapofikia sehemu unahitajika wewe uamrishe mema na kukataza mabaya, na jambo hilo linawezekana na ukaacha kuzungumza, wewe utakuwa umesaidia kuto kudhihiri imamu. Na isije ikashangaa imamu anakuja Anaanza na wewe uliyekuwa unajulikana kama ni mtu wa dini, lakini uliacha maovu yakaenea katika dunia bila kuyakemea. Ndugu zangu, kwa maneno haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni miongoni mwa watetezi wa imamu. Mwenyezi Mungu aondoshe mabalaa katika nchi yetu, awalinde viongozi, mashekhe zetu, maustadhi, walimu na wafanyakazi. Inshallah aje awajalie ni katika watu watakaomnusuru imamu siku atakapodhihiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.